Wakorintho wa kwanza sura ya 5 tukianzia mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 tukianzia mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, niliwaandikia katika waraka wangu kuwa msishirikiane na wazinzi. Sina maana kwamba msishirikiane na wazinzi wa ulimwengu huu au wenye tamaa mbaya, wanyang'anyi au waabudu sanamu. Kwa kufanya hivyo ingewalazimu mtoke ulimwenguni humu. Narudia tena hicho kifungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, niliwaandikia katika waraka wangu kuwa msishirikiane na wazinzi. Sina maana kwamba msishirikiane na wazinzi wa ulimwengu huu au wenye tamaa mbaya, wanyang'anyi au waabudu sanamu. Kwa kufanya hivyo ingewalazimu mtoke ulimwenguni humu. Mstari wa 11. Lakini sasa nawaandikia kwamba msishirikiane na mtu yeyote anayejiita ndugu, hali akiwa ni mzinzi au mwenye tamaa mbaya, mwabudu sanamu au msingiziaji, mlevi au mdhalimu. Mtu kama huyo hata msile naye. Narudia mstari wa 11. Lakini sasa nawaandikia kwamba msishirikiane na mtu yeyote anayejiita ndugu, hali akiwa ni mzinzi au mwenye tamaa mbaya, mwabudu sanamu, msingiziaji, mlevi au mdhalimu. Mtu kama huyo hata msile naye. Amen. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema hii ulionipa tena ya kuweza kuja mbele zako, kuweza kusema yale uliyokusudia juu ya watoto wako watakatifu, wanawake wote uliokusudia Bwana, pate kukaa na kusema nao Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ukamate kinywa changu, uniongoze Roho Mtakatifu, nisiseme yale ambayo hukukusudia, bali niseme unayoyataka wewe, nisiongeze wala nisipunguze. Bwana, ninaomba ukaribie mahali hapa, utawale kinywa changu, uniongoze, ongoza hata msikilizaji, fungua masikio yake atakaposikia Bwana, akapate kupata maarifa mapya, hekima mpya ya kuenenda katika ulimwengu huu. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kuamini, amen. Shalom, shalom. Kifungu hiki nilichokisoma, nimekisoma kwa maana ya kutaka kuwasisitizia wanawake wa Kristo waliokoka kwamba wokovu sio kujitenga na watu. Wokovu ni kujitenga na dhambi. Wokovu ni kuacha maovu, kuamua kugeuka na kumfuata Yesu Kristo, sio kujitenga na watu. Ninasema hili nikimaanisha kwamba wapo watu au wapo wanawake ambao wameokoka na baada ya kuokoka wameona wenzao ambao bado hawajapata neema ya wokovu kwamba wao ni waovu sana, watenda dhambi, waasi ambao hawastahili hata kuwa nao. Lakini tambua neno la Bwana nililosoma hapa katika Wakorintho wa kwanza kuanzia Wakorintho wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 9. Paulo anakuja kutufundisha hapa vizuri ni watu gani tunaopaswa kujitenga nao. Hapa anasisitiza kwamba watu tunaopaswa kujitenga nao ni wale ambao wanajiita ndugu, ndugu katika Kristo, ambao waliokoka wakaishi maisha ya kuacha dhambi kama mimi na wewe, lakini mwisho wake wakaja wakaanguka, wakaanza kurudilia dhambi. Neno ndio linatuongoza tujitenge na watu hao. Lakini anasema sijamaanisha mjitenge na wazinzi wa dunia hii, waongo, wasingiziaji, wambea wa dunia hii na kadhalika. Nimesema hivi kwa maana kwamba wapo wanawake ambao wameokoka na baada ya kuokoka Wanaona wale wanawake ambao hawajaokoka sio kitu. Yaani imefikia hadi hatua hata salamu kumsalimia anaona kazi. Yaani anajiona kwamba yeye ndo ni mtakatifu kuliko wengine. Lakini Bwana katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 tukianzia mstari wa ngapi? Mathayo mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 10, oh, haleluya. Mstari wa 14, tukianzia mstari wa 14. Tusikilize unasema nini, alafu niongee kile ambacho ninataka kuambia, kwa sababu nimekaa nikajikuta na tafakari hichi kitu kama Bwana alikuwa ananijulisha. Wapo wanawake ambao wameokoka, lakini wakiwaona wanawake wenzao ambao hawajaokoka, yani wanashindwa hata kuchangamana nao, hata kumfuata, kumshuhudia, wanashindwa kwa sababu wamejihesabia kwamba wao ni watakatifu na wanafaa, hawafai kuweza kukaa na watu kama hao. Lakini tambua mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 14, neno la Bwana katika Mathayo linasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji uliojengwa kilimani hauwezi kufichika, wala watu hawawashi taa na kuifunika kwa bakuli. Badala yake huiweka kwenye kinara chake, nayo hutoa mwanga kwa kila mtu aliyemo ndani ya ile nyumba. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Inarudia mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Ninasema hichi kifungu kwa sababu mwanamke mwenzangu uliyeokoka umefanyika kuwa nuru, na nuru yako hauwezi ukaificha ndani, hauwezi ukaificha kanisani kwamba mimi haleluya, nitaonekana tu na kanisani kwamba nimeokoka au nyumbani. Hapana, nuru yako inapaswa kuangaza kwa mataifa. Mataifa ni wale ambao bado hawajamjua Yesu Kristo. Hivyo unapoamua kuokoka mwanamke na kuishi utakatifu, haujaambiwa ujitenge na wale ambao bado hawajamjua Kristo, bali wewe sasa kama nuru unatakiwa ukaangaze kwao. Ukaangaze kwao kwa kuongea, kuwafundisha, kuwashuhudia, kuwaambia wabadilike, kuwashauri umuhimu wa kufuata Yesu Kristo. Lakini utakuta kuna mwanamke ambaye ameokoka na tangu wokovu wake hajawahi hata kukutana na mwanamke, au iwe ni rafiki yake wa zamani au iwe ni nani, akamwambia habari za Yesu. Wengine unakuta hawajapata ufahamu, na endapo ukimwambia atachukua hatua na yeye abadilike. Lakini unakuta umeokoka, hata rafiki yako labda ambaye hajaokoka akikufuata, niambie rafiki yangu, imewezekanaje umekuwa hivi? Ah, ni Mungu tu. Ni Mungu tu amesaidia. Hautaki kueleza, eleza hata ulikuwa aje, eleza, muelezee, kaa naye chini, mkumbushe uzuri wa Mungu, Yesu Kristo alivyokuja kutukomboa. Mshauri, mwelimishe ili na yeye apate kufanyaje, kuokoka. Sio unaishia tu kusema ni Mungu tu, ni Bwana amenibadilisha, hivi. Umuelezeshi chochote, amfundishi chochote. Unategemea mwanamke huyo ataweza kuokoka? Unategemea na yeye ataweza kuachana na dunia? Inafika hatua unakaa katikati ya watu ambao wanawake wenzako labda hawajaokoka, ni walevi, wasengenyaji, wa nini, lakini hata kusimama uwashuhudie, ukawashuhudia habari za Yesu, ukawashuhudia kwamba umuhimu wa kuacha hiki, kuacha dhambi, kuacha mapambo, kuacha hiki, hauna ujasiri. Unajiita wewe ni nuru, lakini nuru yako ikifika mbele ya mataifa haiangazi. Unakuwa tena ni mbinafsi, unakuwa ni mtu ambaye hautaki kuona mwanamke mwenzako anaokoka, anamjua Yesu kwa sababu ya ubinafsi. Hautaki kumshuhudia matendo makuu. Jaribu ukitembea, kutana na mtu, kutana na rafiki yako, wa zamani sio kwamba umeambiwa umchukie kwa sababu umeokoka, bali chukia matendo yake, chukia tabia anazozifanya, lakini yeye bado unatakiwa uonyeshe upendo kwake kwa kumshauri, kwa kumwelimisha, kwa kumfundisha kwamba anapaswa aishi hivi na hivi. Maana tunaona hata Yesu alipokuja, hakuja kwa ajili ya wema, alikuja kwa ajili ya hao waovu, akawahubiria na waliosikia walipata neema yake wakamfuata. Sasa wewe ambaye ni nuru, mwanamke mwenzangu, jitahidi nuru yako iangaze kwa hao watu, sio kwamba ndo muda wa kujitenga nao. Unakuta mtu mwanamke ameokoka, lakini yani ukimwambia habari za labda twende kwa watu fulani, hata tukaongee nao tukashuhudiane nao, wale watu bwana waovu, wale watu bwana hawamtaki Yesu, mimi sitembei na watu wenye mapambo, mimi sitembei na wazinzi, mimi sitembei hivi. Sasa lini ataiona hiyo nuru yako? Lini atajua kwamba wewe ni nuru? Haleluya. Lini atajua kwamba ni nuru kama hujamfuata ukamshuhudia? Unaweza kuyaepuka matendo anayoyafanya, lakini usiepuke kumpa habari za Yesu Kristo, kumshuhudia matendo ya Bwana. Haleluya. Unapaswa kuwa ushuhuda kwa wanawake wengine. Unapaswa kuwa mtu wa kuigwa kwa wanawake ambao bado hawajaokoka. Wanapokusikia unaposema nao, wanapokuona, wajiulize, imewezekanaje huyu ameweza? Lakini sasa ndo wewe ambaye hata ukipita njiani kukutana na wengine, ndo kwanza hata uwaongeleshi. Unaona kama hawafai, hawana thamani kwako. Wewe unajihesabia kwamba mimi ndo nimekamilika mtakatifu, siwezi kuchangamana na hawa, siwezi kuongea na hawa. Bwana anatusisitiza kwamba nuru yetu ikaangaze kwa hao watu kwa kuwafundisha, kuwaelimisha, kuwashuhudia nasi kwamba wajue nasi tulitoka kwenye hayo matendo machafu, kwenye hizo dhambi, tukaamua kumkubali Yesu Kristo, ili na wao wavutiwe na kuja kwa Yesu. Nuru yako iangaze mwanamke. Unapokutana na marafiki zako wa zamani, unapokutana na ndugu katika Kristo. Wapo wanawake wengi ambao hawajaokoka lakini wana tabia nzuri, wana moyo ukarimu, wana upendo. Sasa wakikutana na wewe, mmekaa mnaongea, usitumie muda kupoteza kuongea mambo ambayo ni ya dunia hii. Katika hizo mada, muunganishie habari ya wokovu, atamani kujua iliwezekanaje ukawa hivi. Haleluya. Jamani, mwanamke uliokoka, jitahidi uwe nuru kwa watu wanawake wengine ambao bado hawajaokoka. Acha kuwa mbinafsi, acha kuwa kwamba kujitenga na kuanza kuona kwamba mimi siwezi kuchangamana na huyu kwa kuwa ni mzinzi, kwa kuwa ni kahaba, kwa kuwa na mapambo, anavaa mavazi ya aibu, siwezi kuchangamana naye. Hapana. Unaweza ukawa naye kwa ajili ya kumwokoa, kwa kutaka kumshauri, kumfundisha na ukimwombea, lakini katika matendo unaweza ukajitenga naye. Usifanye matendo anayoyafanya yeye, kwa maana wewe ni nuru, anatakiwa aige kutoka kwako na sio wewe uige kutoka kwake. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu ambao tumempokea Yesu Kristo, kama ulikuwa ni mtu ambaye tangu umeokoka unaona kwamba haustahili kuchangamana na wanawake wengine ambao hawajaokoka, tambua Bwana anasema nuru yako iangaze kwa mataifa. Unapaswa kuangaza kwa hao wanawake kwa kuwashauri, kuwafundisha, kuwaelimisha, kuwashuhudia matendo makuu ya Bwana Yesu Kristo aliyokutendea wewe, ndiposa ukaokoka, ili na wao Bwana kwa kusudi lake, yupo mtu ambaye amekusudia amuokoe. Lakini sasa ukiwa mbinafsi, hautaki hata kuongea nao, hautaki kuwashauri, kukutana barabarani unawapisha mbali, muda mwingine hata njia unabadili, hutaki hata kuwasalimia, ni lini watajua kwamba yupo Yesu ambaye amekubadilisha wewe? Kwa hiyo mwanamke, usiwe mbinafsi. Usiwe mbinafsi kwenye safari ya kwenda mbinguni. Tamani na wale wengine ambao hawajamjua Yesu Kristo wapate kumjua kupitia wewe. Wanapokutaka kujua mawili matatu kutoka kwako, usiwe mbinafsi kusema, usiwe mtu wa shortcut eti ni Mungu tu amenibadilisha, ni Mungu. No, kaa chini, mweleweshe, mpe ushuhuda wako ulivyokuwa na Bwana aliyokutendea, ili kupitia ushuhuda wako na yeye aweze kubadilika. Mwanamke, nuru yako iangaze kwa mataifa. Nuru yako iangaze kwa wanawake wengine ambao hawajamjua Yesu Kristo, ili wanaposikia unaposema, wanapoona matendo yako, wanapoona kuongea kwako, kuvaa kwako, Wapate kumtukuza Yesu Kristo na wao wavutiwe na kuja kumfuata Yesu Kristo. Usiwe mtu ambaye utapita njiani, watu wanawake ambao hawajaokoka wakikaa wakija kuulizwa habari zako wanaanza kusema, yule fulani, siku hizi hata ongei, hataki hata kusalamu hatupi, yani anajiona kwamba yeye ndo mtakatifu kuliko wote. Hapana, bali siku wakiulizwa habari zako waseme kweli yule ameokoka, anakujaga anakaa na sisi anatushauri mawili matatu. Kwa kweli yule dada angalau Mungu kuna kitu amempa na natamani niwe kama yeye. Sio wewe tena ni mfano mbaya kwako kwamba yule dada naye hata kuongea na watu sasa hivi haongei, kushirikiana hata kubadilishana mawazo mawili matatu hamna. Hapana, nuru yako inapaswa kuangaza kwa wale wanawake ambao hawajamjua Yesu Kristo. Usiwe mbinafsi, usiwe mtu wa kujifungia fungia kanisani tu, mara kujifungia fungia nyumbani kwako, hata kukutana na mwanamke labda sokoni huko unapouza umshuhudie, unaona aibu, si ni aibu au ni hautaki kuongea. Hata umekaa kwenye gari umekutana na mwanamke mwenzako, mnaongea, shirikisha habari za Yesu, atamani kujua. Usione aibu kusema umeokoka, usione aibu kutangaza kwa wanawake wengine kwamba umeokoka. Yamkini unapofanya hivyo, yupo mwingine naye atatamani kuwa kama wewe. Yupo mwingine anatamani asubiri asikie hata mtu akimwambia hivyo, ili naye apate nguvu ya kusonga mbele kwenye wokovu. Lakini nao ukiamua kukaa kimya na huyo mtu unakuta umemvunja moyo. Kwa hiyo wanawake, nuru yetu iangaze kwa wanawake wengine ambao hawajamjua Yesu Kristo. Tujitenge na matendo maovu wanayoyatenda, lakini tuwe karibu nao kuwashuhudia na kuwapa habari za Yesu Kristo ili wamfuate Yesu Kristo na waweze kupata neema ya wokovu kama tuliyoipata sisi. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Shalom, shalom. Amen.